Poa. Jisikie huru, kuwa na amani, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Karibu sana. Oh, mamtu.
Ah, mume wangu.
Umeshindaje?
Salama, karibu.
Sasa kile kilio chako cha mfanyakazi kimekwenda kuisha, nimekuletea mfanyakazi.
Hey!
Shoga yangu. Unajua hadi umenenepa shoga yangu.
Nakwambia wewe acha tu. Vipi?
Oh, upo.
Nipo za kwako.
Bana unafeli. Mbona huonekani kijiweni?
Ah, umetulia sasa hivi, niko hapa nimejituliza hapa. Mambo safi.
Shoga yangu umepata chimbo zuri ujue.
Ah. Vipi za kijua huko?
Kijiwe kimechunda sasa hivi kupata mwanaume hata 2000 humpati. Yaani wanaume hadimu kama nini? Yaani sasa sikiliza. Unamjua yule wa shule yule?
Namjua.
Juzi kafa gesi mwanaume mpaka kamuua. Waliona kwa sababu tu hampi hela. Kumbe umeolewa shoga yangu.
Karibu. Karibu sana.
Neema mke wangu.
Ndio mume wangu.
Ama kweli alozoea kuogelea huwa hazami. Unajua Neema, mimi mara zote nilikuwa nikiambiwa kwamba wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unafanya biashara za chafu chafu. Sasa leo unathibitisha ukweli.
Hapana mume wangu, nilishaacha. Nilishaacha na ndio maana niko hapa, niko na wewe. Nimeacha kweli, nimeacha.
Ndio maana mimi naona mambo yangu hayaendi, kumbe nimekaa na mtu ambaye ana kila aina ya uchafu. Kwa Neema, wewe unafanya biashara za kujiuza, si ndio hivyo? Kumbe nimeoa mwanamke ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu. Sasa sikiliza. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Sitaki kuona tena. Nimeambiwa mara kibao sana kwamba huyu mwanamke sio. Umependa tu rangi ya ngozi, umependa sijui uzuri wake, lakini ni ndani ni mchafu.
Mume wangu. Kwa hiyo na wewe siku hizi unanunua malaya, si ndio?
Yaani amna. Na Neema. Neema, sisi kwa kweli tusameheane tu.
Subiri kwanza. Yaani unajua ulivyokuwa unaongea hapa. Unajua namshangaa huyu baba kweli ndio yule ambaye kanitoa Sinza hapo.
Shoga yangu, kwambie kitu, hapa hamna kazi. Naomba uende shoga yangu.
Mimi peke yangu niondoke hapa nimeshinda.
Ondoka. Mume wangu. Hapa tumefanana baba.
Mara tumekutana.
Tumekutana baba, maisha yaendelee.
Wajinga.
Njoo, chana na wewe malaya nje. Kwa wataka kuniingiza chaka.
Wauli tumekutana.
Aduh, bobo.
Sema ungemwachia kidogo.
Kwenda zako huko, nataka umlete mke mwenzangu ndani mwafanya kazi. Nyo, kwenda huko nishakushtukia una lolote, kwenda zako huko.
Wauli tumekutana.